Shetani, wenye kuabudu majini, wakambadilisha moyo. Unajua marafiki, kama ukiambatana na rafiki mbovu atakubadilisha moyo tu, na ndio maana ni muhimu uchague rafiki sahihi, uchague rafiki sahihi. Pige mwambie mwenzako, mpendwa, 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 chagua rafiki sahihi. Matokeo yake Sulemani akawajengea majumba ya ibada. Mungu akakasirika. Mwishoni aligundua kitu kimoja, akagundua kwamba dhambi, anaandika kitabu cha Mithali, inaharibu mahusiano na Mungu, inaharibu mafanikio. Na tunakumbuka baada ya kukosea ule ufalme wake ukagawanyika. Sasa sitaki kwenda zaidi huko. Sasa anapoandika kitabu cha Mithali akiwa amebobea kwenye imani, anagundua kwamba dhambi ndio inazuia mafanikio, dhambi ndio inazuia baraka. Dhambi, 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 dhambi. Mimi naizungumza dhambi leo, leo dhambi. Mwambie jirani yako dhambi leo, leo nazungumza dhambi leo. Dhambi ni nini? Unaweza kujiuliza, huyu mhubiri anazungumza dhambi nini? Dhambi ni kuwa kinyume na Mungu. Iko pande mbili. Mungu alichokuambia usifanye, ukifanya hiyo ni dhambi. Kama kuna mambo ambayo Mungu ameyasema usiyafanye, ukiyafanya hiyo ni dhambi. Ina maana umeasi, umekuwa kinyume naye. Kuna mambo mengine Mungu amekuambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, usipofanya ni dhambi. Sasa watu wamechukua upande mmoja wa kwamba nini nisikifanye, lakini kuna mambo ambayo Mungu amekuagiza hujayafanya, hiyo yamezuia baraka yako. Jioni ya leo nataka nikuambie, Bwana akaniambia nataka kuwabariki watu wa Kahama kama wataamua kuchukua hatua ya kutubu dhambi zao, nitawabariki, nitawafanikisha. Lengo la Mungu ni kutufanikisha Bwana. Watu sasa wanatafuta mafanikio, na ndio maana mnatapeliwa. Si wanakuja wajanja, wanajua mnataka mafanikio, watakuja na udongo, watauza, wataambia utafanikiwa, ukamwage kwenye duka lako, mafuta utauziwa, maji mtauziwa. Najua hapa wengi mmeuziwa maji, mmeuziwa mafuta, mmeuziwa udongo, lakini mpaka leo ugonjwa haujatoka, matatizo yako mlima kama Kilimanjaro. Leo nimeleta suluhisho. Sio maji yanayobariki, sio mafuta yanayobariki, sio mchanga na udongo, ni toba. Toba, kutubu, kuacha dhambi ndio itakayoleta mafanikio. Mnatapeliwa na kuchukuliwa pesa zenu na wajanja, wachawi. Mimi siiti manabii, ni wachawi na waganga wameshika Biblia lakini hawana Mungu wa kweli. Karabosekerebo rakasekepekete. Lazima niseme ukweli. Kama umechukua mafuta umebeba bomu, kama una mchanga umebeba bomu, kama una maji umebeba bomu. Hii injili ambayo nakuhubiria ni ya Yesu mwenyewe, alisema mwenyewe. Panamosekerebokoterebo. Tikisa mwenzio, mwambie kaa tayari, kaa tayari wewe. Yesu alipokuja Marko ile 1, ametokea Uyahudi, amewakuta Wayahudi wana magari yao ya wakati huo, wana majumba yao, wana pesa zao, lakini Wayahudi walikuwa wamefarakana na Mungu. Swala la kukupa wewe Mungu magari ni kitu kidogo sana. Kukupa pesa ni kitu kidogo, yaani pesa sio issue. Magari sio issue. Kukupa pesa wewe Mungu ni kitu kidogo. Kwa sababu hivi tulishabarikiwa kwenye bustani ya Eden, lakini alipokosea Adam vile vitu vyote vikapotea. Sasa kupitia Yesu ukiamua kutubu, anaanza mchakato na wewe. Na ndio maana ukisoma Yesu alipokuja Injili aliyohubiri, Injili aliyohubiri Yesu kutuonyesha kama njia tunatakiwa tuhubiri nini, tuwaambie watu nini. Akawaambia Wayahudi, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Full stop. Wakati umetimia ndio huu, ufalme wa Mungu umekaribia. Tunamwandalia Yesu kanisa, tunamwandalia Yesu watu wake. Tubuni na kuiamini Injili. Haya, sisemi pokea magari, pokea majumba, pokea sijui pesa, zitakusaidia nini wewe? Hiyo sio Injili. Hiyo sio Injili. Injili ni toba. Injili ni mabadiliko. Injili ni kuacha dhambi. Injili ni kumpa Yesu maisha yako. Injili ni kubadilika. Injili ni kubadilika. Karabosekerebo. Hiyo ndio Injili. Ndio maana nyinyi mnakubali. Leo nakufungua macho. Ukiitwa na mtu anauza udongo usiende. Mtu anauza mafuta usiende. Anauza maji usiende. Hawa ni matapeli wa siku za mwisho waliotabiriwa kudanganya watu wasiizukie injili ya kweli. Na Yesu ametutuma tutangaze injili ya kweli, ni toba. Ndio maana Sulemani anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Wewe unaombewa unachukununua mafuta na maji, alafu unarudia mambo yake yale. Mungu gani huyu? Mungu gani huyu? Huyo sio Mungu. Yesu akasema ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Sikilizeni mimi niwaambie. Mimi nilipookoka nimeachishwa kazi ya magereza. Ilikuwa niende Korea nikasome muziki miezi 6. Na ilikuwa nimepandishwa cheo nisome cheo. Na ndio Mungu akaniita wakati huu. Yaani ameniokoa na kuniita, nisikilize kidogo. Wakati ninaokoka na wito ukaja automatically. Alafu naambiwa niache kazi. Na wakati nimepata nafasi na miaka ya zamani ya 90 kurudi nyuma huko kwenda Ulaya ilikuwa ni keki, maana nafasi ni ndogo. Kwa sababu tulitoka kwenye vita, wale wa zamani wanajua. Nafasi za kwenda kusoma nje ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo ukipata hot cake. Sasa wenzangu wakanifuata, George, unaacha safari ya Ulaya? Ilikuwa miezi 6, lakini ukienda hata mwezi mmoja wiki mbili unaonekana wewe Waswahili mitaani nasema umeukata. Zamani tofauti na siku hizi watu wanaenda kusoma nje wengi. Sasa imetokea hiyo na Mungu akaniita akaniambia acha kazi masaa 24. Ninakuita kwa ajili ya ulimwengu. Ninakuita kwa ajili ya mataifa. Nikasema sasa Mungu, si kazi nitafanya na huku ndani. Ananiambia hapana, huu ni wito maalum na kutaka kwa kazi maalum. Wito. Nikaitwa mimi kwenye jopo panel ya maofisa wa magereza pale Kiwira. Maofisa wa magereza wakaniita, kamekaa jopo, maana alikuwa ananiandaa niwe kiongozi wa brass band pale. Wakasema, George, kwa nini unaacha kazi? Kwani ukiokoka ndo unaacha kazi? Nikamwambia hapana. Mbona kuna waliookoka hapa wanaendelea na kazi? Ila mimi nimeitwa kwa wito maalum. Inatakiwa nifanye kazi masaa 24. Akaniambia sasa tutakupandisha mshahara, tutakuongezea marupurupu, usiache. Alafu tutakuongezea na vitu vingine vingine. Mimi nikawaambia sharti moja, nikamwambia nipeni kibali cha kuhubiri kwenye magereza yote Tanzania nzima.
Amen.
Kama mkitaka niendelee, nipeni kibali zile likizo zangu na weekend nikahubiri magerezani, kwa sababu hao mliowafunga hawa ni kwa sababu ya dhambi. Hawa wanatakiwa mjue Yesu hawa. Wakasema, wewe huyu mpuuzi umpelekeni makao makuu. Wakanipeleka Dar es Salaam pale kwa kamishna mkuu kwenye jopo la maofisa. Tena nilikuwa natembea kama Paulo under escort, chini ya ulinzi. Koplo mmoja na sergeant mmoja. Mwaka mzima wanalipwa hela. Kila ninapokwenda kuhubiri, kama hapa nimekuja ingekuwa tu na maskari wananilinda hapa, mabodyguard.
Mzima wananiangalia. Asema hivi huyu wito au kitu gani? Mtu anaacha kazi, au amepata promotion, au amepata safari ya kwenda nje. Nilionekana kama kichaa. Na ndio maana ukiokoka ndugu zako hawatakuelewa, rafiki zako hawatakuelewa, wataona umechanganyikiwa, lakini hujachanganyikiwa, umechagua njia sahihi ya kwenda mbinguni. Imani hii ni sahihi. Imani hii ni ya uhakika. Imani hii inatumaini. Imani hii tu unajua unakokwenda. Hata ukifa sasa, kama umeokoka, uliokoka juzi, hata ukifa utafunguliwa milango, utaona malaika wanakulaki, unaenda paradiso pale juu, unaenda pale kwa Baba, kwa sababu ni imani sahihi. Wakanikalisha kule makao makuu. George, tunakuandaa kuwa kiongozi. Sasa inakuwaje? Nikawaelezea vile vile. Akasema, au umepata mzungu mwenzetu? Akasema amepata mzungu. Unajua huko Afrika tunaamini wazungu ndio kila kitu. Lakini wazungu ni wanadamu kama sisi, tumepishana rangi. Sisi ni kama wao. Ni Mungu mmoja, tumetofautiana rangi. Nikamwambia hapana. Sasa utalisha, utakulaje? Utaishije? Nikamwambia huyu aliyeniita, aliyenituma anajua ninahitaji chakula na mavazi. Unajua, sikilizeni wa Tanzania, Mungu anajua wewe ukiokoka, hata kama una baa, hata kama unafanya kazi gesi, kama ni dada poa, anajua namna ya kukutunza. Kama ni dada poa, acha udada poa, atatengeneza mfumo wa wewe kufanya kazi na kupata pesa. Hata kama unauza bangi, madawa ya kulevya, Mungu atarekebisha. Baadaye wakaniambia sasa tunakuongezea mshahara mara mbili, alafu tunakuacha mwaka mzima, hatukupi kazi yoyote, wewe hubiri, lakini ujitafakari mwaka mzima. Nilikaa mwaka mzima mimi. Kazi yangu mimi ni kuhubiri, kuzunguka Tanzania hii. Nimezunguka sana. Baadaye alipohakikisha sema kweli bwana, huyu mtu kaitwa. Ndio nikaacha kazi. Sasa nilipoenda kijijini wananicheka watu kwa sababu kwetu ni Masasi kabisa kule. Kwa rais wa ngapi? Watatu. Watatu Mkapa, Masasi, wilaya ya Masasi. Wilaya ndogo iko mpakani mwa Msumbiji, ndio kwetu kule. Kwa hiyo sasa nikaenda kijijini kule. Nahubiri vijijini, nazunguka vijijini. Vijijini wananicheka. Kuja kutubu, nyosha mkono juu. Wahudumu wa mkutano, wasaidieni watu wanyoshe mkono mmoja mmoja, weke kifuani. Nataka lengo letu tuwaone na wahudumu waweke mikono. Sema maneno haya. Nyinyi mliokuja kuokoka na nyinyi kule chipukizi mliokuamua kuokoka, nyosha mkono mmoja, weka kifuani. Sema maneno haya. Sema maneno haya. Bwana Yesu, nimekuja kwenye madhabahu hii. Nimeamua kutubu leo, kugairi mabaya. Yesu, nifungue, niondoe kwenye laana, kwenye mikosi, kwenye balaa. Kwa jina la Yesu, ninajitenga na magonjwa na laana zote za mabibi na mababu. Kila matamko niliyotamkiwa ninajitenga kwa jina la Yesu. Roho za mizimu toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Nakataa kumezeshwa roho chafu kwenye ndoto, kwenye usingizi, kwa jina la Yesu. Umesema aziungamaye dhambi na kuziacha atahurumiwa. Nihurumie Yesu, nihurumie Yesu. Nimeamua kutubu, nimeamua kuokoka. Nisamehe Yesu, nisamehe Yesu, nifute jina langu kwenye kitabu Kwa kunisamehe na kuniokoa. Mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Kama wewe umeokoka huko, nyosha mkono huku mbele tunapoenda kuomba kwa ajili ya watu hawa. Wewe nyosha mkono tu ulioko hapa. Tunaenda kuomba wakati praise wanaendelea. Baba, katika jina la Yesu, weka mikono hudumu. Haya, kila laana, kila laana, kila laana, laana zote, laana za matamko, haya, kila vifungo vya mapepo, haya, chomoka, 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 haya, laana zote, laana, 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 haya, out, out, weka mikono yote, out, out, laana zote, laana zote, laana zote, haya, chomoka, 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 makusanyo yote, chukua vitu vyako, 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 chukua vitu vyako. Haya, acha watoto, acha watoto, acha watoto, achia, acha watoto. Haya, laana, laana, laana zote, laana zote, laana zote, laana zote, laana zote, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Kila matamko ya kichawi, kila matamko ya kichawi, haya, uchawi, uchawi, uchawi uliologwa, kulogwa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pepo zote, pepo zote, funga milango. Sio mahali pako hapa, sio mahali pako kwenye uwanja huu, kwa jina la Yesu. Sikiliza sasa, nikapakata. Nyinyi mliokoka wote, waliokoka, waliokoka wote njoo upande huu hapa, waliokoka wote njoo upande huu, au waliokoka wote njoo upande huu hapa, kwa sababu ndani kuna vurugu, ili mwandiko vijana na maelekezo. Upande huu una huduma mkutano, nataka tushughulike na magonjwa. Kama utaumwa utarudi hapa. Kama naomba watoto wote wasogee hapa madhabahuni. Waliokoka njoni hapa na wahudumu wa mkutano, na wahudumu wa mkutano na maelekezo. Wahudumu wa mkutano, wale wahudumu wasimamizi wa mkutano, andika vizuri majina. Askofu, wale wahudumu wa mkutano walionao hapo vizuri, wote waliokoka, watoto wote, watoto wote njoo, na watu wote, watoto wote sogea hapa, tunataka tuombe kwa ajili ya watoto. Na nyinyi mlioko huku njoo hapa, njoo watu wote, nataka tuombe. Watu wote sogea, watu wote, watu wote. Wewe hata kama upo huwezi ukajua kama unauma, sogea karibu. Wahudumu wa mkutano, pisha nafasi hapa, usikate, usikae kwenye spika. Nataka tuweke mikono juu ya watoto hao. Wahudumu wa mkutano wapite hapa, au mliokoka, nyinyi mliokaa kwenye ukuta njoni hapa. Nyinyi mnaumwa wakati mwingine, njoo hapa. Pika pakatala baba, nataka tufanye maombi. Wale wakifunguliwa wachache, watakaofunguliwa askofu watakuja, watakaofunguliwa agiza, watakaofunguliwa waje washuhudie. Sasa sijui kama wana mahitaji warudi kuombewa. Waje kwenye maombi. Sasa weka mkono kifuani, nataka tukuombee kufaulu na masomo na kazi yako. Leo nataka tuvunje laana umaskini. Naomba huduma mkutano tutapita huko kwa sasa, sitaweza kuwagusa wote. Biashara yako haiendi vizuri, lakini mama sogeeni hapa, ni mahali pa mkutano. Nataka kuombea biashara zenu, chuma uletwe asichukue tena. Sogea kazi zako, kama wamekuja wanakaa mbele, basi wasogee kidogo tuwapishe, au kaa nyuma ya watu hao. Sogea tu huku, tunataka tuombee sasa biashara na kazi na kila kitu. Sogea tu, wasogee, wapishe hapo hao waliokoka kidogo. Kama mmefika tayari, nyosha mkono juu, mmoja weka kifuani, funika macho yako. Asante praise kidogo, maiki niongezee kidogo. Nataka tukaombee, nataka nikuombee. Kama kuna vitu vimefunga kwenye masomo viondoke. Kama kwenye biashara unaona biashara haifanyii kazi iondoke. Kama kuna mikosi viondoke. Kila kitu kilichoharibu hatima maisha yako nataka kiondoke.
Kama unatumia mafuta, umetumia mafuta kesho ulete hapa. Na kama umetumia maji uone mafanikio, ulete hapa, kwa sababu nataka tuvunje hayo maagano, kwa sababu uliingia kwenye maagano bila kujua. Sema maneno haya. Funika macho, nyanyua mkono juu, mmoja weka kifuani. Sema maneno wa uwanja mzima. Bwana Yesu, nimekuja kwenye madhabahu hii, nimeamua kuweka agano na wewe. Umesema Yesu kwenye Marko 10 mstari wa 28 hadi 30, umesema Yesu, aliyenifuata mimi atapokea mara 100 sasa na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Bwana Yesu, nifungue kutoka kwenye roho ya umasikini wa ufahamu wa akili, kwa jina la Yesu. Achia akili zangu, achia ufahamu wangu. Shetani uliyekamata akili zangu, nisione fursa, nisione baraka zako, achilia, achilia kwa jina la Yesu, achilia, achilia baraka zangu. Endelea tu kusema achilia baraka zangu wakati nakuombea. Baba, katika jina la Yesu, nasimama kinyume, nasimama kinyume. Haya, achilia, haya, achilia, haya, toka. Weka mikono juu ya watu. Haya, mapepo, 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 mapepo. Haya, chomoka, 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 chomoka. Haya, achilia, achilia roho zao, achilia akili zao. Haya mashetani yaliyokamata akili, yaliyokamata ufahamu, yaliyokamata akili, achilia, achilia roho ya maskini, roho ya maskini wa fikra, wa mawazo. Haya magonjwa, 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 haya chomoka, magonjwa, ndoto mbaya, haya ondoka. Kemea ndoto mbaya, kemea ndoto mbaya. Kuna watu wanaota usiku, kwa jina la Yesu. Haya magonjwa, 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 magonjwa. Raba, lete huyo mtu, usipeleke ndani, lete hapa, lete huko, lete huko, lete huko, wengine lete hapa. Magonjwa lete hapa juu sasa, usipeleke ndani. Tani wafanyia kazi mwenyewe. Lete huyo dada hapa. Magonjwa haya, mkamata uchumi. Wewe uliyekamata uchumi wake, pandishe kwa jina la Yesu. Kemea, kemea, kemea magonjwa uliyekamata uchumi kwa jina la Yesu. Pepo la maskini out! Kamata, kamata, out! Pepo la maskini, pepo la fukara, haya chomoka. Roho ya maskini uliyekamata, kemea roho ya maskini, lete utao kwa jina la Yesu, usipeleke ndani, lete hapa, lete hapa, au ndani tosha, lete hapa, afanyiwe kazi hapa. Haya mapepo ya maskini, pepo za maskini, magonjwa, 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 mashetani wafunguliwe. Kemea pepo la maskini, kila anachokifanya wewe dada akifanikiwe. Kemea hizo roho za umaskini. Haya roho za ufukara, haya hiyo, kamata hiyo, kamata huyo pepo la umaskini, pepo la umaskini, haya pepo la umaskini, pepo, haya majini, majini, haya achilia, achilia ile kamata fahamu, kukamata darasani, kukamata.
Achia watu hao.
Haya, kwa jina la Yesu. Endelea. Kuna kitu kinafanyika. Mapepo, unazuia biashara, unazuia biashara, unazuia biashara. Pepo msukule, pepo ndondosha, kuchukuliwa. Haya, chomoka, chomoka mapepo. Haya, pepo la masikini aga, aga kuchukuliwa siku, aga kuchukuliwa siku. Kemea hizi roho, akifunguliwa mnyanyue.
Chomoka. Achia watoto
Haya mashetani kuchukuliwa usiku, kuchukuliwa usiku. Haya nguvu za giza, haya moto, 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 achia mapepo.
Kwa jina la Yesu. Na kuamuru achia. Kuamuru achia. Achia.
Haya mapepo, jamaa amefunguliwa. Haya mapepo, majini, Chini mahaba, chini mahaba, chomoka.
Kwa jina la Yesu, nguvu za giza, nguvu za kichawi, kwa jina la Yesu, achia watu hao, achia wafunguliwe, achia wako huru, achia maisha yao kwa jina la Yesu, achia akili zao kwa jina la Yesu, maisha yako.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kemea hiyo mashetani, mashetani, kemea hiyo.
Mashetani likokaa kwa jina la Yesu, lipuka mamlaka, hamna mamlaka ya watu hao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, popote popote, achia nchi, achia nchi Tanzania, achia Tanzania, achia Tanzania, achia Tanzania, achia Tanzania. Leta huyo,
Aga, aga, chomoka, chomoka, nguvu za giza, waachie watu hao kwa jina la Yesu.
leta hapa, leta, leta, leta.
Achia, achia miili yao na nafsi kwa jina la Yesu.
We pepo, haya pepo uliyekamata,
Aga, aga, chomoka, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu.
weke chini, weke chini, chini chini, chini, kausha.
Achia maisha yao, achia kwa jina la Yesu, achia akili zao, achia maisha zao, achia maisha yao, achia watoto wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, out, nenda mauti. Haya, nenda mauti, nenda mauti, nenda kuzimu, nenda kuzimu, kuzimu, nenda kuzimu, nenda kuzimu.
Achia una mamlaka, achia, aga, aga, aga mondoke, aga mondoke, aga mondoke kwa jina la Yesu.
Haya, pepo la ugomvi, kemea pepo la ugomvi, la kugombana, pepo la kupigana kwa jina la Yesu, pepo la kupigana, nang'oa, nang'oa,
Aga mondoke, aga mondoke kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za mauti, mauti achia watu, mauti achia watu kwa jina la Yesu. Achia, achia watu hao, achia ndio, achia, ondoka kwa jina
naamuru baraka, naamuru baraka, naamuru baraka, nafungua, nakufungua, nakufungua.
Seke. Seke.
Huyo hapo, huyo, leta huyo, leta huyo, leta huyo, huyo, leta huyo,
Seke seke. Ikerebe sei. Nebesheke nebesei. Achia, achia, achia watoto wetu, achia, achia, achia watoto wetu, achia, achia, achia ndoa zetu, achia, achia, achia maisha yetu, mifuka yote nang'oa, achia, nakata, achia, achia watu wafunguliwe, achia watu wako huru.
kamata. Haya, achia wote. Haya mashetani na wote rika, wengine peleka ndani, peleka ndani. Haya, achia watu, achia Watanzania, achia watoto wa Tanzania, achia Watanzania. Unaona watoto wadogo wanamwona mapepo, unaona? Weka mikono juu ya watoto hawa, watu wa Mungu, weka mikono juu ya watoto, weka mikono kwa jina Yesu.
Achia, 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 nguvu za giza, achia Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina la Yesu, cheza na majeshi yako, achia watu wafunguliwe, achia watu wawekwe, achia watu wako huru, achia watoto hao, achia watoto, achia watoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kuamuru achia, na kuamuru achia kwa jina la Yesu, na kuamuru achia kwa jina la Yesu, na kuamuru achia, achia watu hao, achia watu wafunguliwe, achia watu wako huru, achia kwa jina la Yesu, nguvu za giza, nguvu za mauti, achia watu hao, achia nafsi hizo zilizofungwa, azifungua kwa jina la Yesu.
Acha watoto, acha watoto, acha watoto, acha watoto, acha watoto, acha watoto, acha watoto kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia! Moto, moto majumbani, moto majumbani, moto majumbani, moto majumbani, moto majumbani, achia tumbo lake kwa jina. Achia nguvu za giza, shike simu yake. Haya, achia, achia tumbo lake, achia tumbo, achia roho za mizimu, roho za mizimu uliyekamata dada huyu, ndio chomoka, chomoka, roho ya mzimu, chomoka, mzimu ukoo, mzimu ukoo, mzimu ukoo, kumtesa kwenye ndoto na mkunja, achia.
Riboseke, nafungua, nafungua watoto hao na wafungua waliochukuliwa kwenye ulimwengu wa roho na nguvu za kichawi, naong'oa kwa jina la Yesu. Toka uchawi, toka uchawi, toka uchawi, toka mizimu kwa jina la Yesu. Achia, achia watoto wao, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia miili yao, achia roho zao, achia nafsi zao kwa jina la Yesu, achia, achia una mamlaka, achia watu hao, achia Watanzania wafunguliwe, wawekwe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuamuru achia, achia Watanzania hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka aga kwa jina la Yesu, chomoka aga. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto urao, moto urao, moto urao, Mungu za mababa wote kwa jina la Yesu, huwezi kustahimili, achia watu hao, huwezi kustahimili, achia watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aga ondoka, aga ondoka, aga ondoka, achia akili zao, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Oh, parabosaka yekapakataraba.
Robosekekese Yesu riyoboseke, waponye watu wako, ponya watu hawa, Bwana wabariki watu hawa, bariki kina mama hawa, bariki kina baba Bwana, watunze Yesu, tetee Watanzania hawa, watendee mema watu wa
In the name of Jesus. Rikapa, nakuwekea mikono tunakubariki, nakubariki, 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 nabariki, nabariki watoto hao, nabariki watoto hao, nabariki watoto hao, nabariki, nabariki kwa jina la Yesu. Baraka, naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka.
Yesu, watunze Yesu, walinde Yesu.